Karibu Beda Msimbe Television.
Delete ngoza ghetto meshalala takiamka hip hop na take place meshalala takiamka hip hop na take place ila ya music iko wapo sani Ramza na copy track na bamba redioni sokoni
Kuna wakati unatamani sana kuona watu wengine wadogo wanavyoanza kazi zao. Kuna wakati unatamani sana kusikia kitu ambacho ni kipya kabisa. Lakini leo tuko katika eneo ambalo sitaki kukutajia, lakini tuko studio tukiwa nataka namkaribisha mtu wangu mmoja, mtu wangu wa nguvu, mwanamuziki ambaye hivi karibuni ametoka na albamu yake ya Mama Smile, lakini ana urefu mkubwa sana wa maisha yake pamoja na shughuli za muziki. Huyo sio mwingine ni Enokey Kyando, ama kwa jina maarufu la muziki Enokey. Huyu ni mtu wa New Rhymes Every Day na vitu vinavyofanana naye. Ni mwanamuziki wa hip hop anayechipukia, lakini amefanya mambo makubwa sana. Karibu Enoch.
Asante.
Haya, hebu niambie bwana Enoch, Mama Smile imekwendaje kwanza? Kwanza tuanze hapo.
Mama Smile imeenda vizuri sana katika digital platform zote ambazo tumeziachia, ambapo imeendelea kufanya vizuri. Tuna streams zaidi ya 20,000 kwenye mtandao wa Spotify na tuna streams zaidi ya 2,000 kwenye Boomplay na sehemu nyingine kote inaendelea kufanya vizuri, japokuwa imekuwa ni miezi kama miwili tu, lakini watu wameipokea vizuri sana.
Mama Smile imepokelewa vizuri, lakini nilipofika hapa kwako niliona kitu kimoja cha zamani kidogo, wakati ukiwa bado kijana sana, sio sasa hivi kidogo na ndevu na nini. Eh? Hebu niambie siri ya mafanikio yako ya sasa hivi ukilinganisha na wakati huo, kwa ile story ndogo niliyoiona kwenye video ukiwa bado kijana.
Utofauti wa zamani na sasa hivi ni mkubwa sana, sababu wakati tunaanza enzi ile, kwanza studio zilikuwa chache, kwa hiyo tulikuwa unatoka umbali mrefu kwenda kufuata studio, lakini sasa hivi tuna studio karibu kama maeneo yetu hapa, tuna studio hapa wenyewe, sisi wenyewe tunafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa, lakini pia uwezo wa zamani, ukianza ukiwa mtoto unakuwa unawaza mizuka mizuka. So this kwa kipindi hichi kidogo una uwezo mtu wa kujua mziki vizuri, kusikiliza, sababu mziki unatakiwa ujue kwanza kuusikiliza kabla hujaujua kuuimba vizuri. Maana kusikiliza ndo kuna kufanya uweze kuboresha. Kama huwezi kusikia mziki, maana yake utakuwa unafanya madudu. Kwa hiyo kwa level hii ya sasa hivi ni tuko proud kwa hicho sana sana, kuwa na uwezo wa kujua kuusikiliza mziki.
Maana yake nini hasa unaposema kusikiliza muziki? Kwa sababu wewe unatengeneza muziki, wewe unawapa watu mashairi, wewe una rap, wewe uko katika miondoko ya hip hop. Unaposema kwanza kusikiliza muziki, maana yake nini hasa?
For example, zamani tukiwa watoto, ukiwa unafanya collab na mwenzio au unasikia tu beat unaenda unapayuka tu, au unataka yule ambaye yani kufunika wenzio, sio tu wewe kusikiza. Wakati mziki mzuri ni kusikizana. Umeona? Unapotaka kuandaa mziki mzuri unatakiwa ujue kabisa producer idea yake ilikuwaje, mwenzako anaimba nini, na wewe unakuja unaimbaje ili mtengeneze mziki mzuri. Kwa hivyo upo ndo kujua jinsi ya kusikiliza mziki. Umeona? Ukiwa unawaza tu competition peke yake, unaona hapo huwezi ukafanya mziki mzuri. Kusikiliza mziki, kujua hapa kwa nini tunaimba hivi, kwa nini mwenzangu ameimba hivi, na mimi nifanye kitu gani ili kiwe kinaleta utofauti ambao nikileta hivi ndo chemistry, ule mchanganyiko ukikutana pamoja uwe mzuri. Sio tu ameanza huyu nije nimfunike. Zamani tulikuwa tuna hizo sana. Kwa sasa hivi ukishafikia level ya kuweza kuwa na kujua kusikiliza mziki, kusikiza vizuri. Yeah, I think hiyo ndo mature as an artist, unakuwa umepevuka kisanaa.
Umeanza muziki ukiwa sekondari,
Yeah. Not secondary, primary school.
primary school.
Primary school, yeah.
Nini kimekupeleka wewe kujifunza hip hop na kuleta ladha mpya?
Mziki ujifunze, inakuja tu automatically. Ni kitu unajikuta unapenda, talent inakuwepo. Kwa hiyo ukiwa shule, wenzako wanakuwa kwenye michezo ya mpira, kuna nini ambako ukiwa sisi wengine tulikuwa hatupangi kwenye mpira sababu huwezi, hatuna talent hiyo. Kwa hiyo tukijikaa kusanya wawili watatu, tunakaa kwenye madawati, tunapiga piga za madawati, una freestyle kidogo, tunafanya mitindo huru.
Kwa hiyo kutokea hapo ndo growth ambapo ilipokuwa.
Unaweza ukanikumbushia kidogo wakati huo uko darasani freestyle moja wapo ambayo bado unaikumbuka, ili kidogo watu waone kwamba ulipoanza?
Back in the day, sana sana zamani ulikuwa uwezi miaka kama 2004 uwezi ukaimba mziki kama una nyimbo. Zamani tulikuwa tuna focus kwenye ujumbe. Kwa hiyo ilikuwa ni sijui kama nitakumbuka sana. Lakini unataka kulala na mimi kama umevaa vimini vinavyovisa na ukimwi. Nini kisa na mkasa uliodata umedatuka. Unapenda mahera, utaishia nayo ahera. Walembo wenye nembo wameuchuna. Alafu unajifanya unajua kuchuna mambuzi mpuzi unauzi. Hivi zipo zako za kusi zimeanza sasa something like that. Lazima uimbe nyimbo ya ukimwi enzi hizo kidogo ukimwi ulikuwa uko very very kwa lazima uwe na nyimbo ya ukimwi.
Ukimwi unatisha.
Kuna nyimbo zingine nilikuwa naifanya inaitwa Je, itakuwa vipi kama wote tukisoma? Je, itakuwa vipi kama wote tukisoma? Uchumi utapanda au uchumi utashuka? Hivi tukisoma unafikiri itakuwaje? Nani atakuwa something like that. Just zamani ilikuwa ni mambo ya mada mada kidogo. Tofauti na sasa hivi muziki umechange kidogo.
Unapozungumza kwamba muziki sasa hivi umechange, unataka kusema nini? Kwamba mashairi yamebadilika ama labda dunia imebadilika na kwa hiyo mnaimba kitu kingine kabisa?
Kitu kikubwa ambacho kimebadilika sasa hivi ni summary nzima ya muziki. Beat imekuwa ni kitu kikubwa sana kwenye muziki sasa hivi. Lakini vivyo sasa beat manake kuwa kitu kikubwa tayari beat manake mashairi yako very summarized. Huwezi ukaimba kwa urefu vile ambavyo tulikuwa tunaimba verse tatu, verse ngapi. Kwa hiyo lazima uweze jinsi ya kujua jinsi ya kusummarize. Lakini pia vivyo muziki umebadilika sasa hivi kwa sababu kwa maana hiyo kwamba sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo mtu anaweza akawa hana talent kubwa, lakini ukafuata zile procedure zake akafanya beat selection nzuri, akaweka maneno yake mawili catching vizuri, akafanya video nzuri, akafanya promotion, akafanikiwa kuuza, sababu muziki umekuwa biashara. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kwa wale ambao wanafikiri kwamba muziki ni kipaji peke yake. So lazima uwe na ile, kwa kama una talent sasa hivi pia lazima uje na ile nani idea ya biashara, kuelewa muziki tupo sehemu gani. Kikubwa kwenye ambacho pia beats za zamani na beats za sasa hivi kidogo. Kwa msanii wa zamani anaweza akafanya kwenye beats za sasa hivi pia. As long sababu kilichobadilika kikubwa ni beat. Kwa hiyo creativity inabaki ni ile ile. Kama uliweza kupasi hiyo, kutumia hizo, unaweza ukaswitch kwenye level hizi.
Ukiwa msanii wa zamani unaweza ukaingia kwenye utaratibu wa sasa hivi, kwa sababu ni swala la ubunifu, kwa maana kibiti unaweza ukaitambua. Hebu tuchukue dakika chache kidogo za marejeo, kisha tutarudi tena tuzungumze nayo bwana kuhusu Mama Smile pamoja na maisha yake ya kawaida.
Huwezi kuonja, lakini itoshe kusema kwamba ile ladha ya limau ndio tunailinganisha sasa na tindikali.
Akishakuwa na ugonjwa huu, shughuli za jamii haziwezi kufanyika. Kweli?
Si kweli. Bahati mbaya sana watu wengi wanaopata changamoto hii ya tezi dume umri pia unakuwa umeenda. Wengi wana miaka 60, 70, 80. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya umri shughuli zilishakoma zamani au zilikuwa hafifu tangu zamani.
Tuliomvutia kumchukua mama, ama kulikuwa na quality zingine mama anazo ambazo wewe unajua kabisa lazima hizi, kwa jinsi baba ninavyomfahamu mimi, alikuwa lazima awe anazo?
Ehe. Kwa kweli mimi nasema kwamba wanaume wana vitu vingi, wana testi nyingi wanapotaka kuchukua mwanamke. Lakini ili umchukue mwanamke kuna sifa tatu ambazo zinaweza kupelekea kuoa mwanamke huyo.
Karibu Beda Msimbe Television.
Maji hata kama una usafiri ni kuianza safari. Nipate unyonge kisa sijalikwa kwenye party, biti aleniacha kisa ni nyumba na moto kale. I have more to give, thanks God niko high. Target and goals ni kurecord more music. Watajifunza wanaopenda shule, not stupid.
Bado uko na mimi Beda Msimbe, uko ndani ya Kahawa na Beda Msimbe, na leo naongea na mwanamuziki wa hip hop. Tunajadiliana naye kuhusu maisha yake, kuhusu muziki wake na nini maana ya muziki. Na mwanzo ametueleza kidogo na nilimchokoza kidogo kwa sababu hivi karibuni ametoa albamu yake ya Mama Smile na kuna mambo mengi ndani ya Mama Smile. Lakini kutolewa kwa Mama Smile sio kwamba ndio mwanzo wake.
Hivi nyimbo katika albamu yako Mama Smile, nyimbo gani nzuri?
Nyimbo zote nzuri kwenye albamu Mama Smile.
Ah, wacha masiara bana.
Albamu yangu iko tight, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa nini Mama Smile?
Mama Smile kwa sababu kipindi cha nyuma tunapoanza hii miziki yetu wazazi wetu walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo tulikuwa kuna zamani wazazi walikuwa wanafikiria kazi yani kama ni udaktari, wamekupeleka usome shule nzuri, kwa hiyo wana expect ufanye kitu fulani. Kwa hiyo kuja kusema kwamba una mambo ya mziki na nini yalikuwa analeta kidogo disturbance kwenye familia, not just familia, hata jamii pia inakuwa haielewi. Tofauti na kipindi hichi unaona kabisa hata mashuleni wanajaribu kuanza kurudisha tena haya mambo at least, sababu kuna vitu vinaanza kuonekana kwenye huu mziki na kuna watu wana mafanikio kutokana na huu mziki. Kwa hiyo hii Mama Smile ni healing project kwamba sasa mama, ugomvi tena mimi na wewe hamna na nini, na umehangaika sana, nimekusumbua, sasa hichi ni kitu ambacho nataka awe nacho proud. Kwa hiyo ina theme fulani hivi ya nyimbo ambazo za kukunyanyua hata kama upo unajisikia uko chini, za kukunyanyua mtu. Kwa hiyo ndo theme nzima ya collection ya hizo nyimbo ambazo zipo
Una albamu yako ina nyimbo ngapi?
18 album yangu.
Nyimbo 18. Kuna kolabo ngapi ndani yake?
Kolabo zipo za kutosha, kuna wasanii wapya na wasanii ambao wengine ni wakongwe tayari ambao wapo kwenye game muda mrefu kama Bell 9 yupo kwenye albamu, Dark Master, P Mawenge, Simon Acosti, Mshana, unaona. Kwa hiyo albamu yangu iko vizuri sana na lengo kubwa ilikuwa ni kwamba kuhakikisha tunachanganya ladha tofauti. Sio tu katika si tu yani kwamba tumefanya tu sababu ni rap ni nani, pia katika hizo rap tumejaribu kufanya vitu live, kuhakikisha kwamba tunapiga violins, tunapiga magitaa, at least pale pana sound ya live. Na nilikuwa sitaki albamu yangu iwe too much technological, yani ina auto tune sana na nini. Kwa hiyo hata katika kutafuta waimbaji wenyewe ilibidi tutafute real singers, watu ambao kweli wana uwezo wa kuimba, na ukiwasikiza ndani ya albamu unajua kabisa hawa watu wana uwezo wa kuimba vizuri.
Hebu niambie safari yako tangu ukiwa mdogo.
Oh. Mimi nimezaliwa Mbozi hospitali mwaka 1989 mwezi wa 10, 16, mwezi tarehe 16. So baada ya hapo nimekulia utoto wangu nimekulia Tunduma na wazazi wangu huko, kwa babangu alikuwa ni mfanyabiashara naye babangu akawa ameungana huko kwa kwenye biashara akawa anafanya. Baadaye baada ya kufikia miaka kama 95, 96 hivi alipokuwa amejifungua wadogo zangu wa mwisho, mamangu akawa mama wa nyumbani. Kwa hiyo ilibidi awe na take care of this, lakini shule nimesoma ili nikasoma miaka miwili pale pale Tunduma, lakini nikahama nikaenda boarding school, nikasoma shule moja inaitwa Tosamaganga Boys Home enzi hizo wakati huo. Nikahamishwa hapo Iringa, nikatoka huko nikaenda tena kusoma hapo hapo Iringa, lakini nikaenda Ipogoro nikasoma Star English Medium School. Nikatoka hapo nikamaliza mpaka la saba hapo 2004. Alafu nikaja kusoma sekondari nani Mbeya, Mbalizi Secondary School, nikasoma form 1 na form 2, form 3 na form 4 nimesoma Dar es Salaam Perfect Vision. Kwa hiyo nilipomaliza hapo ndo nikaenda Media One nikasoma mambo ya video production huko, mambo ya animation na nini. Kwa hiyo ndo historia yangu fupi.
Nini uhusiano wa video production na mambo ya animation na muziki unaochukua sasa hivi?
Ya uhusiano mkubwa kwanza ilikuwa kwa sababu music ndio kila source ya kila kitu hapa tunapoangalia, na muziki ndo mzizi tunasema. Kwa muziki uliinspire vitu vingine kwamba ili tuwe independent, tuwe independent, yani tumiliki vya kwetu, kuwa na ule uhuru wa kufanya mambo yako, umeona. Na kipindi hicho kama nilivyoongelea before kwamba zamani kidogo studio zilikuwa ziko chache. Kwa hiyo tunapokuwa tunaenda hivi yale manyanyaso manini na nini, tukaona okay, basi tusomee hivi vitu vinaweza vikaja kuwa useful kwenye kitu ambacho tunafanya. Kwa hiyo hapo ndo mambo yalipotokea hapo. Kwa hiyo vina uhusiano mkubwa sababu kila sehemu huko kwenyewe kwa utafanya graphics itahitaji sound. Sound ni kitu muhimu na yani visual na sound vinaenda pamoja. Kwa hiyo ni ndio hivyo tu.
Jina la muziki ni Enokey, lakini nikiona lebo zako kuna New Rhymes Every Day.
Enoki.
Nini tofauti yake?
New Rhymes Everyday ni trademark ambayo iko chini ya New Rhymes Ventures kama kampuni, ambayo trademark yetu tunayo inaitwa New Rhymes Everyday. New Rhymes Everyday ni tuna share na wasanii wengine, huwa tunaandaa cypher kwa mfumo wa vilinge, kusanya wasanii kadhaa ambapo wanakuja, tunaimba pamoja, tunazi upload kwenye platform yetu sisi. Lengo kubwa ni kushare mashabiki, naona, lakini vile vile kuangalia vipaji na kuwapa fursa hawa wasanii, sababu tukishafanya hizo project huwa tunashoot, tunafanyaje. Kwa kuna wasanii wengine hawawezi kuafford hizi gharama za kushoot na nini. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu nzuri ya kubonding, ni sehemu fulani ambapo wasanii wanakuja na tuna enjoy, tunafanya kazi pamoja.
Wewe unauonaje muziki wako? Future yake?
Muziki wangu unaelekea vizuri sana so far mpaka sasa hivi, kwa sababu mipango mikubwa ipo ambapo tunajiandaa vizuri. Albamu tumeshatoa, hii ni mwanzo tu, lakini hapo mbeleni tupo bado studio tunaandaa project nyingine, video bado hatujaachia, maanake hicho kitu pia kinakuja. Kwa hiyo future na mapokeo na watu kuona userious sasa hivi, na huu ni wakati mwafaka kwa kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kikubwa.
Wakati ni mwafaka kuhakikisha kwamba mnafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kama ninakumbuka vizuri, naambia zamani watu wazazi walikuwa wanafikiri muziki ni uhuni tu.
Yeah.
Sasa hivi wanaona kwamba kumbe ni sehemu ya kupatia chakula. Ukiachia muziki, wewe unapenda nini?
Mziki napenda movies, napenda kuangalia movie. That's my hobby. Movies, mainly music. Music, movies. Sina mambo mengi, ni mziki tu nice sana sana.
Wewe unafikiri kwamba kila mtu anaweza kuwa mwanamuziki?
Hapana.
Kwa nini unafikiri kwamba kila mtu hawezi kuwa mwanamuziki?
Kuwa mwanamuziki ukiangalia hivi, kwa sababu kuna lifestyle ya wanamuziki ambao tayari wameshafanikiwa, kwa ukiona hivi una think ni rahisi. But to be an artist is not an easy, inahitaji a lot of sacrifice. Lazima ujitoe sadaka sana. Umeona? Una work kwenye hii track, unategemea umetoa project labda itaenda hivi, ni kupunguza matarajio yako yasiwe makubwa sana, ikakudisappoint. Na vile vile sasa hivi ilipofikia pia ni hela. Unalipia studio, unalipa collab, tunalipa vitu vingi. Sasa hivyo vitu hizo zote ni hela na hujui utarudisha lini. Kwa hiyo sio rahisi kuwa mwanamuziki. Na lakini ndio maana lazima kama unafanya, maana yake basi wewe una mapenzi na dhati ya huo kitu unachokifanya, kitu chochote kile unachokifanya, ili uweze kuwa unaamka hivi hata kama bado haija bounce vizuri, basi unakuwa uko proud na kile unachofanya.
Kuna muziki wako mmoja ulikuwa na kanzu na fimbo yako moja unacheza
Ule unaitwa king'ang'anizi.
King'ang'anizi, ndio nataka kusema hiyo. Kwa nini king'ang'anizi?
King'ang'anizi ni mziki, ni maisha. Kwa always tunaandika maisha yetu sometime. Naona ni wimbo wa mapenzi ambao unampenda binti tu miaka yote tu hivi, umeona. Kwa hiyo watu mpaka wanaanza kusema huyo binti mwenyewe hakutaki wewe nini na nini, umeanza kuwa king'ang'anizi. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio idea yenyewe imekaa hivyo.
Wewe unafikiri maisha ya vijana sasa hivi yako sawa?
Maisha ya vijana kwenye upande gani?
Napozungumza maisha ya vijana kwa mfano kwa nje na falsafa ya muziki wako, je, inakuwaje?
In general. Vijana sasa hivi nahisi tatizo kubwa la vijana au sasa hivi kwa I think watu wengi bado wanategemea kuajiriwa. People, they have to employ themselves more, kwa sababu na watu wengi wanategemea watapushiwa labda na familia zao au nyumbani kwao. All I can say is like you have to push yourself at this point. Unaona, usogeze mwenyewe ndo watu wengine watakusogeza. Kwa hiyo sababu kila familia ina mifumo yake. Kwa hiyo kuna familia nyingine watu wanapushiwa, utaangalia familia ya mwenzako, utahisi inapushiwa, kumbe wewe ndio utaanza kumsumbua mzazi wako, mbona yule familia ile wamefanyiwa hivi na hivi. Lakini pia ukija kuangalia swala zima la mitandao na nini na nini na nini na nini na nini, watu wameshindwa fursa, watu naona kama bado vijana wengi bado wanashindwa kutumia fursa hiyo kama kuifanya biashara.
Unaona? Watu tu wametumia tu kwa mambo ya urembo na nini na nini. Same business sana sana, ubunifu unakuwa umekosekana. Huyu anauza simu, huyu anauza simu, huyu anauza nguo, huyu anauza nguo. I think kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu sana wa vijana wanaweza wakaangalia, kuna fursa tu nyingi za kuwekeza na sehemu nyingine, kuwa wabunifu zaidi, I think.
Nini nafasi ya muziki wa hip hop hapa nchini?
Mziki wa hip hop nafasi yake ni kubwa sana kwa sababu miziki mengine sawa huwa inafanya vizuri kwenye radios na nini, lakini inapofikia stejini ukiwa na mwanamuziki wa hip hop pale ndo reality tunapoiona. Yaani wanamuziki wa hip hop wanawakilisha sana matatizo. Kuanzia muziki ya kina Nyuma, kina Juma Nature, unasikia wanawakilisha Temeke, nyimbo za kina Professor J, Chemsha Bongo. Zile nyimbo zote zilikuwa zinajaribu kuhamasisha hivi au kufundisha sana vijana. Kwa hapo ndipo hip hop ambapo imetokea. Hip hop msingi yake ni kuelimisha kwanza kabla hata ya kupata pesa na nini. Kwa hiyo wanamuziki wengi bado wanafanya hivyo hata kama hawapati pesa, lakini lengo kwanza ni kuelimisha. Kwa hiyo nafasi ya muziki wa hip hop bado ni kubwa sana na inahitajika sana kwenye kwetu hapa Tanzania.
Unaweza ukatupa mashairi fulani hivi kwenye Mama Smile?
Yeah. Okay. Okay. Alright, naenda. Okay, I like to sing like hili tumejipata nimefanya na Belle 9. Nimeagiza pizza sani muda wa kubai TV tam tunafumbaga macho ka blind mayang wakitaka kuparo forge ID hawawezi kuhack me ndo IT natumia Hennessy sio Ice tea sura sina na pesa they like me I'm the man everybody wanna be king wa kudance na queen always a win twende sasa juu na chini hivyo.
Twende sasa juu na chini. Kwa leo nadhani tukamilishe haya mambo hapa hapa tulipo. Kuna mambo mengi ya kutazama kwenye muziki, na mimi ningefurahi kama wewe ukaenda kutazama ukastream ama ukaenda kutazama kwenye Boomplay ama kwenye Spotify. Mama Smile. Alikuwa ni Enokey, jina la usanii. Jina lake alilobatizwa kule Mbeya kule Mbozi kule ni Enoch Kiando. Mpaka wiki ijayo. Bye bye.